Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini la pili niseme mechi ilikuwa nzuri na kipindi cha kwanza hatukucheza vizuri, hatukucheza kwenye maelekezo ambayo tumeelekezana, na muda mrefu tume struggle kutafuta nafasi za kufunga, lakini pia kumiliki mechi yenyewe. Kipindi cha pili tumeweza kurudi kwenye style yetu ya kucheza, tumemiliki mpira, tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga na mwishoni mwa mchezo tukapata matokeo yale ambayo tumeyakusudia kuyapata. Doto alicheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini alikuwa na shida kwenye robo ya mwisho ya kiwanja kwenye kushambulia. Kwa hiyo katika wakati ambao Diana alikuwa anakwenda, tuliamini kwamba tulitakiwa tukaongeze kasi kwenye eneo la mwisho la kushambulia na kufungua nafasi kupitia pembeni ambazo zingetusaidia kupata magoli kwa urahisi, kwa sababu katikati ya kiwanja wao walikuwa wako wengi na ilikuwa ni vigumu kutengeneza pasi za kupenya kupata nafasi. Kwa mwisho wa siku substitute ile imefanikiwa, na hata substitute ya mwisho pia ya kumleta Sara the same ilikuwa lengo lake ni lile, na bado tukapata kile ambacho tumekihitaji, kwa maana ya Sara ameweza kufunga goli na Aisha ambaye alitoka pembeni akarudi katikati bado akaenda kufunga goli vile vile. Kwa hiyo niseme kwamba kipindi cha pili tulikuwa katika ubora wetu, katika shape ambayo tunapenda sisi kucheza na tukafanikiwa kucheza, lakini sipendi ni walaumu wachezaji wangu. Inawezekana hii ni mechi ya kwanza, mechi ya kwanza siku zote huwa na tempo yake. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba yale ambayo yamejitokeza kipindi cha kwanza kwenye mechi inayokuja hayataweza kujitokeza. Cha kwanza sisi tunataka kuwa mabingwa. Hicho ndio cha kwanza. Haijalishi kwamba tumecheza kombe la dunia mara, kikubwa ni kwamba tuna malengo gani kule ambako tunaelekea. Mashindano haya ya under 18 kwetu sisi yatatusaidia kujiandaa kwa ajili ya kufuzu World Cup under 20. Tayari tumesahau issue ya under 17. Kwa hiyo ni kweli ni wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye hicho kikosi tunachokizungumzia, lakini hiyo ndio programu yetu, ndio timu yetu ya under 20 ambayo tunategemea katika mashindano. Kwa hiyo tumepata sehemu sahihi ya kuona mapungufu yetu kabla ya kuanza mchakato wa kufuzu kwa World Cup.